Tukirejea Nairobi ni kwamba waziri wa ardhi, ujenzi, nyumba na ustawi miji Alice Wahome ameonya kuhusu hatua kali za kisheria dhidi ya mtu yeyote atakayepatikana na hatia ya kuhusika na kuanguka kwa jengo la ghorofa kadhaa katika eneo la South C jijini Nairobi na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Wahome ambaye leo alitembelea eneo hilo kwa mara ya kwanza alisema msanifu majengo na wahandisi waliohusika wana hatari ya kupoteza leseni zao ikiwa uchunguzi utathibitisha jukumu la kihalifu kwa upande wao. Shughuli ya kumtafuta mtu wa pili aliyekwama katika jengo hilo inatarajiwa kukamilika siku ya Jumanne.
Shughuli za uchimbaji na uokoaji leo ziliingia siku ya nne katika eneo ambapo jengo la ghorofa 16 liliporomoka huko South C jijini Nairobi ili kumtafuta mtu wa pili anayeaminika kunaswa kwenye vifusi. Waziri wa Ardhi, Ujenzi, Nyumba na Ustawi wa Miji Alice Wahome anaonya kuhusu hatua za kisheria dhidi ya mstawishaji wa jengo hilo, msanifu majengo, wahandisi, maafisa wa serikali ya kaunti na kitaifa waliohusika iwapo watabainika kuwa na hatia.
What will you do if a contractor or a developer is not complying? Of course, he should be prosecuted. I will deregister if I'm told that the contractor was the problem. I will deregister the contractor.
Wahome alifichua kwamba kundi la mashirika mbalimbali lenye utaalamu husika linafanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha mkasa huo wa kusikitisha uliotokea Ijumaa wiki iliyopita.
I will suspend the license of the architect if I find through the report that he went 3 other floors or 1 extra floor without approval by NCA. I'm going to deregister them.
Huku akifichua majina ya wanahusika na ujenzi huo, waziri alisema mstawishaji aliyetajwa kama Abian Consulting Limited hajaalikwa kurekodi taarifa.
I don't want to preempt because I have technical teams that will tell me whether the developer should actually do a statement. You know, we don't want to preempt. You want a thorough job.
Hata hivyo, kufikia mwaka 2024, waziri alisema kaguzi nne zilizofanywa na mamlaka ya kitaifa ya ujenzi zilikuwa zimeidhinisha mradi huo uliosajiliwa tarehe 8 Novemba mwaka 2023 baada ya kukidhi mahitaji yote ya kisheria. Wakati wa kutokea kwa mkasa huo, hata hivyo, mradi huo haukuwa unazingatia sheria hizo, kwani ghorofa nne zaidi zilikuwa zimeongezwa. Shughuli za uchimbaji na utafutaji zinatarajiwa kukamilika Jumanne. Giverson Maina, Darubini.